Wale ambao tulikuwa nao asubuhi tunaweza pepea hivi. Merci beaucoup. Yeah, najua wote mnanifahamia sasa. Amen. Eh? Wote mumenifahamia, si ndio? Mi ni Pasteur Jeannot BAHUNDIRA Vaillant, nimetoka Beni na mimi nimefika hapa chini ya neema ya Mungu. Mimi ni mtumishi tu, chombo tu, lakini anayefanya kazi ni Bwana Yesu. Amen. Na nilikuwa nasema nimeoa na mke mmoja na watoto 4, na kwa neema ya Mungu tumefanya miaka 20 tukiwa ndani ya maisha ya ndoa, na tunaamini Mungu ataendelea kutuwezesha chini ya neema yake. Na wapenda sana wa baba na wa mama, napenda waimbaji, napenda viongozi ambao walikonkurir na kuweza kuleta confiance yao ili kwamba tukue katika mkutano huu. Lakini nina baba ambaye amenilea ni Bishop Livingstone, na ambaye amenisukuma na kunikuza katika huduma na kuweza kunisaidia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie tu, angalia mwenyiko pembeni yako. Mwangalie tu. Siasemu wache, lakini mwangalie. Mwangalie mwenyiko pembeni, hapana mwenyiko mbali. Mwangalie, mwangalie tu. Dakika 2, endelea mwangalia tu. Sema naona utukufu wa Mungu ndani mwako. Mwambie vile naona utukufu wa Mungu ndani mwako. Kisha mpatie mkono, mwambie pamoja tusimame. Mwambie pamoja tusimame. Pamoja tusimame. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu, ni mwema. Mungu ni mzuri sana, natosha watu mbali na mbali, na sote natufanya kuwa jamaa moja. Hii ni muujiza ambao Bwana ameufanya ili kwamba mimi na wewe leo tumefahamiana. Amen. Tuna somo nzuri ambayo inasema simameni na tujenge. Levons-nous et bâtissons. Levons-nous et bâtissons. Asubuhi tulipata nafasi ya kuingilia somo, lakini leo hii jioni nilipenda tusome shairi moja kabla hatujaendelea introduction yetu, lakini acha tusome shairi moja. Nehemia 1:1 hadi 4. Penda nianzie hapo, itakuwa vizuri. Nehemia sura yake ni ya kwanza, verse yake ni ya kwanza hadi verse ya 4. Kama kuna msomaji mzuri atatusaidia kwa usomi. Tukisoma ndani ya Nehemia chapitre 1er, verset 1er jusqu'au 4e. Ou encore kama inaweza soma kwa lugha ya Kifaransa, lakini wa Kiswahili alikuwa vizuri, twende haraka.
Sura 1 shairi la kwanza mpaka la 4 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa nilipokuwa katika mji mkuu wa Susa,
Nilipokuwa wapi? Katika mji mkuu wa Susa,
katika mwezi wa Kisleu na mwaka wa 20, Hanani mmoja wa ndugu zangu akakuja pamoja na baadhi ya watu toka nchi ya Yuda. Nikawauliza kuhusu Wayahudi wenzetu waliohamishwa.
Nikamuuliza kuhusu wanani?
Wayahudi wenzetu.
Wayahudi wenzetu Waliohamishwa.
wenzetu waliohamishwa.
Vitu tatu: Wayahudi wenzetu waliohamishwa. Twende.
Yaani ambao hawakuhamishwa Babiloni na kuhusu muji wa Yerusalema. Wao wakaniambia, Wayahudi waliosalimika na kubaki katika mkoa ule wako katika taabu na aibu.
Waliosalia katika mji hulo wako katika nini?
Katika taabu, Na aibu.
Taabu na nini? Na aibu.
Ukuta wa mji wa Yerusalema umebomolewa
Ukuta wa mji wa Yerusalema umebomolewa
na malango yake yameteketea.
na malango yake yameteketea.
Niliposikia hayo,
Niliposikia hayo,
nilikaa chini na kulia,
nikakaa chini na nikalia,
nikaomboleza kwa siku kadhaa
nikaomboleza kwa siku kadhaa,
na kufunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
nikafunga na kuomba Mungu wa mbinguni. Chapia Bwana Yesu makofi kwa neno hili.
Amen, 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 amen.
Nikafunga na kuomba Mungu wa mbinguni. Amen.
Amen.
Simameni na tufanye nini?
Na tujenge.
Nikakwambia kitu kimoja asubuhi ya kwamba jitahidi ukuje na mtu mmoja, na kama una jamaa waambie tuna mkutano. Amen.
Amen.
Tuna mkutano, na najua mkutano huu haupite kwa bure pasipo kuacha alama katika maisha yetu. Haupite kwa bure pasipo kuacha alama katika kundi hii. Mkutano huu haipite kwa bure pasipo kuamusha kitu. Nataka kitu kiamuke ambacho kilikuwa hakiko ama kimelala. Napenda kupitia mafundisho, kupitia mkutano huu, Mungu ajitumikie kazi ndani mwetu. Mungu atutumie kiajabu kuliko gisi tulikuwa tunakuwa hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitumika tena unisaidie, ukifika nyumbani hii jioni, kuanzia leo msiku 7 yenye tumekuwa ndani leo mpaka siku ya Jumapili, ufanye exercice moja ya lazima, kuwa na kamata watoto na mama ama na baba, mzunguke mkamatane mikono, mseme pamoja tutajenga, na pamoja vyenye vilikufa vitafufuka, na pamoja vyenye vimelala vitaamuka. Muwe mnakamatana tu mkono kila siku msiku 7, kuna kitu ambacho Mungu atafanya. Haleluya. Hiyo ni kitu ambacho nilipenda niambie mkutano kwa siku ya leo. Nehemia maana yake Mungu anafariji. Nehemia maana ya jina yake, maana yake Dieu console, Mungu anafariji. Nehemia ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mtumishi ambaye anakuwa na historia. Huyu Nehemia ni mtu ambaye alitumika karibu ya mfalme. Kuna kazi ambayo alikuwa anafanya karibu ya mfalme huyu Nehemia. Na huyu Nehemia wanatuambia ya kwamba alipata habari ya ndugu zake ambao walikuwa uhamishoni. Akapata habari zao ya kwamba wanateseka, ya kwamba wanakuwa katika aibu, ya kwamba wananyenyekezwa, ya kwamba ni watumwa, na ikasikika ndani ya masikio yake kuwa kitu ambacho kinamchoma. Haleluya.
Amen.
Kikasikika ndani mwake kuwa kitu kichungu. Lakini nipenda kesho njo niingilie sana pale. Kesho njo nitilie mkazo pale. Lakini leo tu tulikuwa tuko tunaingilia. Nehemia ni mtumishi wa Mungu. Jina yake maana yake Mungu anayefariji, anasikia, na ni mtu ambaye alikuwa sensible, alisikia sauti ambayo Mungu aliweza kuzungumza naye, na ni mtu ambaye alikuwa na kitu ndani mwake ambacho aliweza kukomunike hata kwa mazingira yake, kiasi kwamba vilivyobomoka vikajengwa. Mimi na wewe tukaamuka ndani wa Nehemia. Kilichobomoka Butembo, Beni, kilichobomoka katika nchi yetu lazima kitajengwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kitajengwa. Lakini kitajengwa na wanani? Ni mimi na wewe ambao tutasimama na tunajenga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba inabidi uelewe ya kwamba kila mtumishi anakuwa na usamani ya kipekee Ya kiroho inayomtofautisha na wengine. Na nikakwambia hapana kulinganisha watumishi. Ne comparez jamais les serviteurs de Dieu. Hapana kulinganisha watumishi. Huyu na huyu. Elewa ni watu wana usamani yao ya kiroho tena ya kipekee inaowatofautisha. Nehemia alikuwa tofauti na Danieli. Nehemia hautamlinganisha na Danieli, lakini Nehemia ni mtumishi wa Mungu na Danieli ni mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaweza sema amina?
Amen.
Kila mtumishi ana thamani yake ya kipekee tena ya kiroho inayomtofautisha na wengine. Hautalinganisha watumishi. Kitu ya kwanza, thamani hii inaambatana ya kwanza na wito. Sema wito.
Wito.
Wito yake. Kila mtumishi anaitwa kwa namna yake ya kipekee. Mungu anaweza ita mtumishi akiwa ku village na mwingine atamuita akiwa mjini. Anaweza ita mtumishi akiwa mjamaa ya wamaskini na mwingine anamuita akiwa mjamaa ya matajiri. Anaweza ita mtumishi akiwa amesoma na mwingine atamuita hakusoma. Unanipata? Lakini wote ni watumishi wa Mungu, wote wameitwa. Ameitwa na Mungu, na kama ameitwa na Mungu ana thamani yake ya kipekee tena ya kiroho ambao hatutalinganisha na mwingine. Tulisema jambo la pili, hiyo thamani inaambatana pia na neema ambayo Mungu ameweka juu yake. Napenda tusome shairi moja pale katika Waefeso 4:7. Neema iko juu ya watumishi kwa kiwango tofauti, lakini usilinganishe watumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Waefeso 4:7. Karibu msomaji.
Waefeso 4:7.
7.
Nasoma Waefeso 4:7 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema hivi, kila mmoja wenu
Kila mmoja wenu
amepewa neema. Macho yangu nako na mashida. Kila mmoja wenu amepewa neema kulingana na kipimo alichopewa na Roho au na Kristo.
Na Kristo.
Kila mmoja wenu amepewa neema kulingana na kipimo alichopewa na Kristo.
Mais à chacun de nous, la grâce a été donnée selon la mesure du don de Christ. Amen.
Amen.
Kila mtu amepewa neema kulingana na zawadi yake Kristo. Na hivi niko nataka tu kuambia ya kwamba kila mtumishi ana neema yake. Usilinganishe watumishi. Kila mtumishi ana neema yake ya kipekee ambayo amepewa na Mungu. Niko katika kiingilio, sijaenda mbali na somo, maana tukielewa hiki ndio tutasimama na tunajenga. Lakini kama hatujaelewa hapa, tunaweza kuwa na kugumu sana. Elewa, kila mtu amepewa neema, kiwango ya neema kulingana na Kristo Yesu. Anapatia kila mtu neema yake. Mwingine anaweza pewa neema yenye inakuwa tofauti na neema ya mwingine, lakini wote wanakuwa ndani ya mission, ndani ya kazi. Ndio maana hapana kulinganisha watumishi. Inabidi kujua kila mtumishi ana neema yake. Kitu cha tatu tulisema hiyo utofauti Ama hiyo neema, hiyo utofauti ama upekee yenye Mungu anaonyesha usamani inaambatana pia na upako. Sema upako.
Upako.
Hiyo usamani ya mtumishi wa Mungu inaonekana kupitia upako ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameweka juu yake. Mungu anapoita mtumishi anampatia upako, anampaka mafuta, na kisha kumpaka mafuta huyu mtumishi anakuwa utile, anakuwa mwenye atafanya vitu tofauti na watu kawaida. Onction ni nini? Onction iko capacité surnaturelle yenye Mungu anaweka juu ya mtu mwenye iko naturel juu aweze kutimiza vitu vyenye biko surnaturel. Maana yake nini? Upako ni uwezo ya kimungu yenye Mungu anaweka juu ya mtu ili kwamba atimize matendo yenye mtu kawaida hawezi kutimiza.
Ndio.
Jo upako. Sema uliko na upako, maana yake iko na ile capacité surnaturelle, iko na ile uwezo ya kimungu inakuwa juu yake na inamsukuma kwamba aweze kutimiza vile ambavyo mtu kawaida hatatimiza. Acha nikuambie, mzazi anaweza kununulia koti, mzazi anaweza kununulia kiato kizuri, lakini hata kupatiaka upako.
Hapana.
Mzazi anaweza kulipia ticket, anakupeleka Kampala, anakupeleka Dubai, anakupeleka China ili uende usome masomo, lakini upako ni mwenye anaipana, ni Mungu wa mbinguni, na akileta upako ni kwa ajili ya kazi fulani.
Ndio.
Bwana Yesu alisema, Roho wa Mungu amenipaka mafuta ili nitangaze nini?
Habari njema.
Habari njema. Kwanza kwa wanani? Kwa wamaskini. Habari njema kwa maskini ni kumwambia kesho hautakuwa maskini, umaskini wako Yesu aliibeba ili wewe ukuwe tajiri. Ile ndio habari njema. Habari njema kwa mgonjwa ni kumwambia ulikuwa mgonjwa lakini leo hauko tena mgonjwa, umepona. Habari njema ni kuambia mtu ya kwamba we mwenyewe hauna tumaini, umeshaishi mateso ndani ya maisha yako, lakini kuna Mungu ambaye ana tayari anapenda kukumbuke. Alléluia.
Amen.
C'est ça l'onction. Onction ni capacité surnaturelle. Na nikwambie mpendwa, kuna batu banajengaka manyumba na habana ta Mungu. Kuna batu bananunuaka magari za mzuri na habana ta Mungu. Kuna batu benye banakuaka banafaa mavoyage na habana ta Mungu. Lakini kinachotutofautisha ni ile capacité surnaturelle yenye Mungu ameweka ndani mwetu, na inaweza kukota na vingine vitu vyenye tulikuwa hatuna. Ndio maana mimi naambiaka watu, ukitafuta Mungu usiwaze kuna yalala ya maombi. Hakuna yalala ya maombi. Ukitafuta Mungu lazima utatoka na alama zenye zinasema ya kwamba ulimtafuta Mungu.
Ndio.
Kuna mtu iko pamoja na mie.
Ndio.
Usamani ya mtumishi inaonekana pia kupitia mafuta ambayo Mungu amempaka, ambayo Mungu ameweka juu yake. Ndio maana Yesu naye mwenyewe Biblia inasema ya kwamba Mungu alimpaka mafuta, alienda vijiji na vijiji akitangaza habari njema, akiponya wagonjwa na akiwafungua waliokuwa chini ya utumwa. Hautafungua watu wenye wako chini ya utumwa mjamaa yako kama hauna upako. Na niko na kuambia inabidi ukuwe na upako ili uende hata kwenye bale ba homme politique, bale benye bamekamata mamlaka. Inabidi ujue ya kwamba ukienda kwenye wako lazima uhakikishe ya kwamba uko na upako juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upako ni alama, upako ni elema ya lazima na ni yenye inakuwa juu ya mtu. Na ndio maana nimesema kila mtumishi ana usamani ya kipekee kulingana na kipawa, kulingana na kipindi ya upako yenye Mungu ameweka Juu yake. Nilikuambia Joyce Meyer ni mhubiri, ni mwanamke, lakini anapohubiri habari njema anahubiri, anafundisha na watu wanabarikiwa na Mungu. Lakini wakati yenye tunakamata Benny Hinn, Benny Hinn yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mwanaume, akihubiri yeye anasimama na watu wanaanguka, watu wanaanguka, mapepo zinaenda, wengine wanaanguka, lakini wale watu wawili wote wameitwa na Mungu, lakini upako inatumika ndani mwao kitofauti. Usikompare watumishi wa Mungu juu ya byenye unaona, me batumishi ya Mungu banakuwa na thamani yao tofauti ya kiroho yenye iko tofauti na vyenye watu wanawazia. Haleluya.
Amen.
Benny Hinn ni mtumishi wa Mungu. Joyce Meyer naye ni mtumishi wa Mungu. Lakini wote wana thamani ya kipekee tena ya kiroho kulingana na gisi Roho anawatumia. Amen.
Amen.
Tukasema ya kwamba usamani hii ya watumishi wa Mungu inaonekana kupitia kitu cha ine. Kitu ya ine, hiyo valeur ama hiyo valeur ya mtumishi wa Mungu ya kipekee tena ya kiroho inaonekana kupitia mission spécifique ama tume ya kipekee yenye Mungu amempatia. Kuna mission globale na kuko mission spécifique. Kuko tume ya watu wote na kuna tume ya kipekee. Unaweza pewa tume ya kipekee tofauti na tume ya watu wote. Na hivi uelewe ya kwamba haupashwe kukompare watumishi wa Mungu, hapana. Kila mtumishi ana thamani ya kipekee, ana thamani ya kiroho yenye inamtofautisha na mwingine kulingana na mission yenye amepewa. Na nilikuambia ndani ya mission spécifique inabidi ujue ya kwamba kila mtu Mungu anamuitaka na anampatia mission. Mungu haitaki watumishi wake kwa hali moja, lakini anapatiaka kila mtumishi mission yake. Mimi naangalia hata wanafunzi wa Yesu, bienye Petro alifanya haiko njo benye Yohane alifanya. Eputa bote balikuwa ni batumishi ya Mungu, wanafunzi wa Yesu. Pale niko nataka kuambia ya kwamba kila mtumishi amepewa mission spécifique ambayo inamtofautisha na wengine. Na nilikupa mfano kama MES. Tunajua MES. MES, Mission Évangélique pour le Sauvetage. Wao walikuwa na mission yao spécifique ni kuhubiri watu habari njema, kuhubiri habari za wokovu, si ni vile? Tukakwambia kuna kuwa vile CFMC. CFMC wao wanahubiri ama wanafundisha deliverance. Si kwamba jua wanafundisha deliverance, wengine wanazungumzia wokovu, maana yake wale wameshindwa. Niko nataka kuambia tu, ukiona mtu anafanya kitu tofauti na kenyewe unafanya, hapana kuongea mingi, pengine njo mission yake. Haleluya. Full Gospel tulikuambia, wanasema Full Gospel Businessmen, wao walikuwa na tume yao ya kipekee ni ya kuganye ba homme d'affaires. Ile ndio ilikuwa mission yao. Kitu ya tano, tuendelee nipenda nimalize hizo nukta saba. Kitu ya tano inaonyesha valeur ya mtumishi wa Mungu ya kiroho tena ya kipekee inafatana pia na shule ambayo ameipitia. Cette valeur est relative à l'école par laquelle il est passé. Hiyo utofauti, hiyo usamani ya mtumishi wa Mungu ya kiroho tena ya kipekee inaambatana na masomo ya huduma yenye alipitia ndani. Ninaposema masomo, siaongea yenye watu wanasemaka shule, lakini shule maana yake mwalimu, na mwanafunzi mzuri anafanana mwalimu wake. Niko naongea na mtu?
Ndio.
Ninaongea na mtu kabisa.
Ndio.
Biblia inasema tout disciple accompli sera comme son maître.
Son maître.
Atakuwa sawa mwalimu wake.
Mwalimu.
Ninaposema shule, naongea habari za mwalimu. Iko sawa Cité de Refuge. Cité de Refuge bao wanajua tukana makanisa na batumishi eti batu ni maimbwa mwitu, si vile? Usishangalake mtoto wa kule naye anatukana batu paske njo kwenye anatokea. Nisaidie, mwambie mwenzako angalisho na kwenye unatokea, mwambie vile.
Angalishi na kwenye unatokea.
Valeur ya mtumishi wa Mungu, valeur ya mtumishi wa Mungu inaambatana na masomo yenye alipitia ndani. Umeitwa, lakini inabidi unapita kwenye formation, na ndani ya formation unapata preparation, unapata education na unapata orientation. Vitu tatu tofauti. Masomo ya mtumishi wa Mungu, kufundishiwa, inakusaidia ukuwe prepare, yani utayarishiwe. Ya pili inakusaidia upate maadibisho, na ya tatu inakusaidia upate maelekezo, orientation. Hakuna mtumishi bila baba, hakuna mtumishi bila masomo. Lazima uwe umekaa kwa miguu ya yule ambaye ni baba yako. Halo, naona ukimya, sijui kuna watu wananifuata kabisa.
Halo. Tunakufuata mzuri.
Manifeste kabisa kama unanifuata. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtumishi ambaye hakupita kwenye shule. Nani njo baba yako? Nani njo amekufundisha? Nani njo alikupa mwelekeo ili ukue mtumishi wa Mungu? Biblia inasema hivi katika Yoshua 1:1, inasema nini? Musa alikuwa mtumishi wa Mungu na Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Hautakuwa mtumishi kama haujakuwa mtumishi wa mtumishi. Kuna mtu atasema amina.
Amen.
Inabidi kuwe kwanza mtumishi wa mtumishi. Nani ndio amekuwa baba yako? Nani ndio mwenyewe unafanana katika huduma? Unafanana nani? Maana hii ni shule ambayo inafanya kwamba mtumishi akuwe tofauti. Na nikwambie mpendwa, hata mu majamaa batoto abafanana nake, banaweza cheza pamoja me abafanane. Kila mtoto iko na education yenye amepokea. Na kiroho ni vile, kila mtumishi anakuwa tofauti na kulingana na kwenye alilelewa, shule ambayo aliipitia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na nimesema Mungu akishamuita mtu atapenda upite kwenye formation. Utapita kwenye formation. Formation ina lengo tatu. Nani anaweza niambia? Ya kwanza nimesema preparation, education na ya tatu orientation.
Préparation, éducation, orientation.
Très bien. Kabisa, tuko pamoja kabisa. Kitu ya sita, ile valeur spécifique, valeur spirituelle, ile thamani ya kipekee tena ya kiroho inaambatana na vita na ushindi za mtumishi. Cette valeur est relative au combat et aux victoires du serviteur. J'aimerais bien que tu puisses bien me suivre. Penda unifate mzuri mpendwa. Unajua huduma ina mambo mengi na kila mtumishi kuna vita yake. Nimeenda Beni tangia mwaka ya 2005. 2025 nifanya miaka 20 Beni. 2026 niko nafanya miaka 20 tangia nimeoa. Kuna mambo mengi nimeona, kuna mambo mengi nimesikia na kuna mambo mengi nimeishi. Lakini mimi nataka kuambia, ukiona mtumishi anapitia kipindi, sema kidogo, kwa sababu haujui ili na kungojea kisha miaka 5. Haujui yenyewe na kungojea kisha miaka 3.
Na haujue vita yako itakuwa gani. Nisaidie useme kila mtumishi ana vita yake. Nisaidie.
Kila mtumishi ana vita yake.
Usamani ya kipekee ya kiroho ya mtumishi inaambatana na nini? Na vita na nini? Na ushindi zenye anaishi. Ses combats et ses victoires déterminent sa valeur spécifique et spirituelle. Ushindi ya mtumishi, vita ya mtumishi inaweza onyesha usamani yake ya kipekee tena ya kiroho yenye inamtofautisha na wengine. Hapana kuchekelea mtumishi wa Mungu wakati unapita ndani ya shida. Hapana kumcheka na unaleta unabii na unasema ulikuwa ushaonyeshewa na vile ndio vingempata, naye hapendi vimpate, lakini iko tofauti kupitia vita na ushindi zake. Kwa mwingine vita yake inaweza kuwa batoto. Tuko pamoja? Ndio, ile ni kweli. Kwa watu wengine, mtumishi mwingine vita yake ni batoto tu. Batoto banamutesa, batoto banatembea ovyo ovyo. Hapana kusema hapa njo batoto ya batumishi. Fais attention, haujue kesho vita yenyewe na kungoya. Allo? Front ya mwingine ni batoto. Front ya mwingine inaweza kuwa mwanamke. Bibi anamtesa, anajiuliza nilioa masikuoaka. Kumbe njo vita yake. Sema kidogo wakati unamuona, kwa sababu kila mtumishi iko na vita yake. Vita ya mwingine inaweza kuwa pesa, finance, pesa, makuta. Hapana kusema hana akili, hapana kusema hana upako ya kukokota pesa. Hapana, ni vita tu. Haleluya. Vita ya mwingine inaweza kuwa sterilite, kukosa mtoto. Anakuwa mwanamke anakuwa sterile, bwana anakuwa sterile, azale, hakuna mtoto. Kumbe ni front tu yenye adui anasimamisha kuona kama utaendelea penda Mungu mpaka na huko mwa ile hali. Mimi napenda Job kwa sababu yeye alikuwa nafika ku niveau yenye mara hiyo anapata raison ya kuacha Mungu. Anapata raison. Na wakati bibi yake anamwambia laani Mungu na uende ukufe, lakini anasema haiko binye mimi napitia njo bitaacha mimi na laani Mungu. Parce que mimi najua Mungu anaweza ruhusu vibaya, anaweza ruhusu na vizuri. Job ni mtu mwenye alikuwa stable muimani, na ni mfano ya kutuambia ya kwamba ukiona mtu anapitia machungu hapana kuleta maunabii, lakini jua ya kwamba inaweza kuwa ni front. Haleluya. Nisaidie, mwambie mwenzako sijue vita yako ni nini, mwambie vile.
Sijue vita yako ni nini.
Usamani taonekana upitia vita. Vita ya mwingine ni magonjwa. Vita ya mwingine ni vitu materiel, bunyumba. Vita ya mwingine ni kazi. Vita ya mwingine ni ba collaborateur benye anatumika nabo. Ndio mimi nasemaka batu benye banapataka vita ya karibu karibu sana na mtumishi, inakuwaka ya kwanza ni makuta, ya pili ni ba collaborateur, ya tatu ni bibi yake. Mimi nafunga ile parenthèse. Cette valeur est relative aussi à ses combats et ses victoires. Tunamshukuru Mungu kwa sababu malgré vita, lakini upako juu yetu inatupatiaka tena nguvu na tunasikia kuendelea pamoja na Bwana. Na ndio tunasema tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Ndio maana tunaweza endelea na tunasema tutatangaza tu habari njema. La valeur de l'homme de Dieu, un serviteur de Dieu, se voit par ses combats et ses victoires. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, alipata marevelation za ajabu, lakini alikuwa na boss hapa kumgongo. Boss Njo nini? Hey. Na anaambia Mungu, na mimi nisaidie basi. Mimi napataka ma revelation na mimi napita na vitu vinafanyika vya ajabu, lakini Mungu anamwambia neema yangu inafanya nini?
Inatosha.
Junjo vita yake. Ukiona mtu anapitia vita, hapana kuanza sema hapana, Mungu alishakamwacha. Mpendwa, Mungu hayamwacha kata, lakini iko napitia vita. Ingekuwa Mungu kama shamsaidia, hapana. Acha nikuambia kwamba mwenye anakuwa leo wa kushindwa anaweza kuwa mshindi wa kesho. Leo anaweza shindwa, lakini kesho anaweza kuwa mshindi. Ya lazima ni kuwa na msimamo na kujua ya kwamba pamoja na Mungu nitafika, na kubakia kwa msimamo na kujua ya kwamba sitarudia nyuma juu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niko naambia mtu mmoja hivi, vita ya leo ikupe nguvu mu vita ya kesho. Mwambie vita ya leo ikupe nguvu mu vita ya nini? Ya kesho. Najua ukashinda leo, sasa unapataka tena vita kesho, unasema ah, hii ilipita, maana yake na hii itapita. Njoo kwenye mimi nakwambia vita ya leo ikupe nguvu mu vita ya nini?
Yes. Ya kesho.
Ya kesho. Hapana kusema maana yake tena vitaharibika. Mungu hatuandae kushindwa, ame anatuandaa kushinda, kwa sababu yeye ni pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usikondane mtumishi, usimhukumu, usikuwe presse kusema na kupublier ku Facebook na ku WhatsApp. Kwa publier mara moja ni mtumishi, na mupublier watu bajue. Hauiwe vinye vinakungoya mu 3 ans, hauiwe vinakungoya musenga, hauiwe vinye vitakupata kesho. Sema kidogo, yua ya kwamba ni vita, lakini ameitwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na mti unaobeba matunda ndio unatupiwa mawe. Elewa hiyo. Na hapo nitaongea siku moja, Mungu anipe neema, wakati tuko tunaendelea mafundisho hii, nitaongea juu ya sababu za vita. Kuna sababu zenye zinachaka mtu anapiganishiwa vita, na ukazijua utatulia mvita. Ndio maana unakutana wakati yenye Pierre biko banamfunga mprison, banatuambia alilala mprison. Mimi napenda unité dans la prière, nione batu wenye na mprison anaweza lala, juu anayua malaika takuya atasimama juu ya maombi ya matakatifu. Wakati malaika anakia anamlamusha alishalala. Mtu analalia mprison, maana yake anatulia, anajua sikuenda mprison juu niliiba, mimi ninajua Mungu iko pamoja na mie meme mprison. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wenyewe anaweza lala mprison anasema ano, mimi najua Mungu anajua. Mungu anajua maisha yangu. Bana anasikia mtu anasema na kiapa anasema hakika mema itanifata, fadhili zake ni za milele. Anakia abudu. E pourtant balimpiga makofi jana. Mimi anajua ile njoo vita, lakini mimi najua kama kesho ni ya mzuri kuliko leo, kwa sababu nimejua nina Mungu na nimeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Cette valeur est relative aux révélations qu'il reçoit du Seigneur. Usamani ya kipekee tena ya kiroho ya mtumishi inaambatana na nini? Na ufunuo zenye anapokeaka toka kwa Bwana. Mungu anajua watumishi wake, na kila mtumishi anapokeaka ufunuo ya kipekee toka kwa Mungu, lakini ile inaambatana na vitu tatu. 1, maisha ya maombi. 3, kujitoa ndani ya kufunga. 3, consecration. Bila consecration, bila maisha ya maombi, bila kufunga, kuomba na kufunga, bila kujiconsacrer, kujitoa kwa Mungu, mpendwa, kupata revelation ni nguvu. Kwa nini Yeremia alisema muniite na mie ndaitika, nitawafunulia mambo?
msio yajua. Ukapenda ujue benye ujue, kamata wakati ya kuita. Ukapenda ujue batoto yako benye biko Kasindi balilamuka je, ubafanye nini? Ubaite. Na we ukapenda upate habari za mbinguni, umuite Mungu, atakufunulia mambo yanayofichama. Hivi cette valeur spécifique spirituelle ina dépendre ama inaambatana pia na marevelation zenye ule mtumishi anapokeaka kutoka kwa Bwana, na inaambatana pia na ile mtu wa kuomba, kutafuta wakati. Unaweza pata wakati na telefoni, wakati na barafiki, lakini niko nataka kuambia kwenye tumefikia leo, usiitike telefoni kukamate saha moya mena haukamatake saha moya mu maombi. Hapana kuitika ile. Jumeme umu kuko benye biko ku telefoni saa hii, mimi nakuinforme. Kuko benye saa hii biko ku telefoni umu. Iko ku telefoni haiko nanifata. Parce qu'il ne comprend pas peut-être, ou encore bon, njo yenye na muokipe. Mais je vais te dire que hatuwezi pata ma révélation toka kwa Mungu kama hatuna intimité na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemia ni mtumishi wa Mungu, alikuwa naye na usamani yake ya kipekee tena ya kiroho yenye hautamkompare na Daniel. Daniel alikuwa na usamani yake ya kipekee tena ya kiroho yenye hautamkompare na Joseph. Kila mtumishi ana usamani yake ya kipekee tena ya kiroho yenye hautalinganisha na mtu mwingine. Hautamkamata unasema una compare watumishi wa Mungu, ule iko hivi, ule iko na upako, na bengine balishaka kuwa na vipimo ya maupako. Ule hana upako, ule iko na upako, basha kupatia balance ya maupako. Niko nakwambia, ne comparez jamais les serviteurs de Dieu. Ne comparez jamais les serviteurs de Dieu. Celui qui les a appelés, il les qualifie. Ule mwenye alibaita anajua thamani yao. Na kama anajua thamani yao, ile thamani inafatana na nini? Na masomo yenye mtu amepitia, inafatana pia na vita zenye mtu amepitia na ushindi zenye Mungu anampatia, na inafatana pia na marevelation zenye anapokea toka kwa Bwana. Lakini ukiona mtu anapita vita, sema kidogo, maana haujui kesho na wewe vita gani inakungojea. Vita ya mwingine ni kutokuzaa, vita ya mwingine ni ndani ya bunyumba, vita ya mwingine ni kazi na kataa, vita ya mwingine ni batoto banamkomplike, banabeba mamimba ku parcelle. Inaweza kuwa ni vita yake, me ameitwa hata na Mungu. Mungu amemuita, Mungu anamjua ta, lakini anapitia front. Lakini ukadumu, ushindi inakuwa partage yako. Ukadumu na kubakia kwa msimamo, lazima ushindi itakuwa katika kambi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa.
Amen. Amen.
Hii ni introduction ambayo nilipenda nikupatie kwa siku ya leo, nikikuambia ya kwamba kila mtumishi ana neema yake. Amen.
Amen.
Kila mtumishi ana nini?
Neema yake.
Ana neema yake. Na hizo neema tutakapozitia pamoja, njo tutajenga, tutasimamisha ukuta yenyewe imeanguka. Ni zile neema. Pale niko nakuambia tu ya kwamba mimi niko napenda hii somo niitilie msingi ndani ya roho yako. Yaani ujue kitu gani kenye tunataka kufanya. Hatutakia tu tunasema Nehemia aliona ukuta inabomoka na sisi hapa inaomba. Hapana, inaomba tunaelewa vitu vya msingi. Inabidi ujue ya kwamba kila mtumishi ana thamani ya kiroho yenye inamtofautisha na mwingine. Lakini we hapana kukompare batumishi ya Mungu. Amen, amen.
Amen, amen.
Napenda tupate saa ya kuomba. Amen. Simama tupate nafasi ya kuomba. Nous voulons prier. Nous voulons prier. Penda tuombe Mungu. Kwenye huko tunapenda tuombe.